Kubali kusameana, Josephine atarudi. Hiyo ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Haya, tumemaliza kesi. Haya, Bwana John, ambia Josephine maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Tafadhali mwambie.
Josephine, ningali nakupenda sana.
Unanipenda ya kazi gani? Unanipenda ya kazi gani na hata hujajali maisha yangu?
Najali maisha yako, ningali nakupenda zaidi.
Ah, ah. Josephine, ukiambiwa unapendwa tafadhali kubali tu jamani, wacha.
Gidi sasa mi
Yaani hiyo mapenzi haikuingii, haikuingii hata kidogo. Awino yawa awino.
Tabia zake hiyo sasa sioni kama hiyo mapenzi yake inakubali.
Hebu mwambie na maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali, ili arudi kazi.
Okay. Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea.
Mama Rebecca.
Anakusikiza.
Ongea sababu naongea na ng'ombe mjinga.
Haya, mimi ng'ombe kweli?
Mimi ndio ng'ombe. Mimi ndio ng'ombe. Ndio nakwambia ongea sababu naongea na ng'ombe.
Sasa wewe ndio unajiita ng'ombe? Basi. Sawa sawa, kama ni ng'ombe ni sawa tu, na mbuzi pia ni sawa.
Mwambia ende shamba, anakataa. Anasema atenda shamba akimea mkia.
Hello, Bwana Anthony, habari gani?
Nzuri kabisa.
Nimepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
We ni Gidi na Ghost asubuhi.
Yes. Ni Gidi na Ghost asubuhi hapa.
Ndio hiyo sasa dadi.
Miaka mingapi Bwana Anthony?
Miaka 34.
34. Na huyu mke wako?
Yako 27.
27. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka huu ni mwaka wa 6 sasa.
6 years. Mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo yeye amehama kwingine na hao watoto watatu.
Hajaoleka lakini ako kando na hao watoto.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa napenda arudi tu tukae tu chini mahali pamoja tuzungumuze tuelewane tu kama watu wazima, turudiane ndoa yetu iendelee, maisha yetu iende safi.
Ni sawa ndugu Anthony, na ndio maana umeileta patanisho ili tuweze kusaidia uweze kurudia na mke wako. Na hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy. Kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano ni baada sasa vile alijulia hapo. Yeah? Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake. Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mkako kukubaliana kwamba mtengane kidogo.
Hivyo hapo sasa.
Na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
No. Hey. Hey. Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa. Shida.
Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi kweli? We Gidi.
Niambie Bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa hata kama mke ameamua kukaa kando.
Si rahisi, si rahisi. Ukipata Mluya yule analala njaa, chungana na huyu Mluya sana.
Najua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akakuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu niambie tu ukweli, kwa ajili najua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana.
Sasa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uwache tukuleko matunda ya watoto, na huyu mwingine unaona ni ya ujenzi engineering. Unataka kunikatizia kwa nini?
Siwezi nikakukatizia. Mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa
Hello?
Bwana Charles. Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri nzuri.
Umeamka poa?
Nimeamka poa.
Pia mimi niko sawa. Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee, nakupigia kutoka Radio Jambo.
Radio Jambo?
Yes. Sijui kama umeshawahi kusikiza Radio Jambo.
Naipenda sana.
Unaipenda? Sasa Bwana Charles, wewe ndio leo ni siku yako ya kupatanishwa. Kuna mke wako anajulikana kama Esina. Anasema kwamba wampenda, wamshughulikia, kila kitu unamfanyia, lakini anasema anakukosa. Your wife is missing you, Bwana Charles. Ni kwa nini hujaenda nyumbani tangu July last year?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hapa kuna kazi jamani. Yaani amesikia tu hivyo akakata kwak, na sidhani kama Charles atachukua hii simu tena. Sijui kama ataipokea. Vile amekata, na mke wake alikuwa ameshanipatia wasiwasi, akaniambia, anamwambia Friday, anamwambia sijui nini na hajawahi kwenda. Sasa Bi Esina, huyo ni bwanako?
Ndio huyo huyo tu.
Sasa mbona amenikatia simu jamani?
Sijui, hata niko na baba yake akwambia vile nimehangaika hapa, atakueleza tu kama nimevumilia, kama nilikuwa wa kutembea ningekuwa ningeshatoka kitambo.
Gidi, wewe ni Gidi? Gidi na Ghost, habari asubuhi.
Salama sana.
Okay, mimi naitwa Jairus. Mimi shida ni moja. Mimi nilikuwa na bibi. Sasa huyu bibi mimi nilikuwa nampenda sana. Lakini nilikuwa nasaidia mama mzazi. Unajua mi baba alikufa ilikuwa 2004. So mimi nilikuwa kama kijana mkubwa nasaidia mama na familia yangu pia. Lakini mama alipoona nimelemewa, nimemlemea sasa simpelekei vizuri, ndiye akaamua sasa kufanya venye mke wangu wa kwanza akaenda. Sasa huyu akaenda hivyo, hata sikujua penye alienda. Nikakaa karibu mwaka mmoja tena nikamuoa mke mwingine wa pili. Nimejaribu kumuongelesha mama, lakini sio, unajua mama pia ni mkali, ukijaribu kumuongelesha unaona anakupeleka mbio. Sio mtu wa kueleweka.
Na watu wa karibu, watu wa ma uncles, kwa sababu nasema baba aliaga.
Sasa ukijaribu kuita waugo nao, hata pia wanaogopa kusonga karibu. Hakuna mtu mwenye anaweza mwambia je, anasema ati kama wewe ni mbeni ameamuka amefufuka, kuja uniambie ujinga kama huo. Sasa watu wanamuogopa pia.
Sasa Jairus, kati ya watu wote umeona mimi ndio nimkaribie huyu mama ambaye umesema unamuogopa. Umeona mimi ndio naweza kufanya hii. Unajua tayari unaniingiza baridi. Kama unasema kila mtu anaogopa mama, umeona Gidi na Ghost watatoboa.
Acha nikwambie kitu, unajua mama. Mama anaokopesha hiyo, lakini anaokopesha.
Nyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Wewe unaweza iziji na bibi na ukiambia unataka haki hapa na kuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio issue. Issue ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Issue ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Issue ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi. Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
Sasa mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa. Haya.
Haya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey.
Just move on with your life.
What about mtoto?
Mtoto? Eh?
Mtoto tafuta baba yake, mimi si baba ya mtoto. Tafadhali.
Mbona unasema hivyo na jana
Usijaribu, acha nikwambie. Usijaribu, ngoja. Usijaribu kunikwamia sababu unajua nyumbani. Usijaribu kunikwamia, sawa? Tafuta baba ya mtoto. Enda huku uoleke tafadhali. Nimekuomba kwa uzuri. Tafuta baba ya mtoto uende uoleke.
Okay, labda nikuulize Bwana Dan, eh?
Yes.
Huyu mtoto una uhakika si mtoto wako?
Si wangu.
Mke wako yuko kwa line, ongea naye tusikie tafadhali. Yuko kwa line.
Magi.
Nasikia, niambie.
Sikia vile ninasema, eh?
Niambie, nasikia.
Uchukue mtoto leo ni tarehe 29 na umemaliza mwezi, ndio?
Wewe unacheza, wewe unacheza.
Sikia, listen here.
Si jana tulikuwa kwa ofisi na ukaahidiwa ufanye vile uliambiwa, ulifanya?
My dear friend, let me inform you.
Kwanza ulifanya vile tuliahidiwa kwa ofisi?
Sikia hapa nikuelezee.
Na nakwambia huko sirudi. 2 years
Kenya, sikia hapa, Kenya kuna sheria na mwenye sasa anakuambia uende ofisi ya watoto anakuambia.
Na mbona hutumii hizo sheria? Tuliambiwa utumie hiyo sheria, mbona hutumii?
Oi, listen here my dear friend.
Mimi narudi huko leo bado. Narudi niseme hukutimiza.